Kwa umbali mambo yanaonekana shwari, lakini unapokaribia taswira ni tofauti. Familia ya Margaret imejikusanya kwenye vikundi vidogo vidogo, mada ya mazungumzo yao bila shaka ikiwa ni shambulizi la saa thenashara asubuhi lililomwacha mzee wa nyumba akiwa amefariki na mali yao ikiwa imeharibiwa.
Nachungulia ndio niona lori na nikaona watu wamejaa huko. Sasa nikaambia mzee, amuka hapa, mambo sio wale watu nimeona mambo sio mazuri, amuka ufae haraka.
Wakiingia walikuwa wamejihami na vitu kama hizi tarimbo, mashoka na mapanga.
Hata hivyo, familia hii inadai kuwa hili halikuwa shambulizi au wizi wa kawaida.
Jumia waliniambia tu sisi si wezi, tungekuwa wezi tungekuja usiku.
Ila kulingana na Margaret,
Na wanatuambia tutoke, nyumba sio yetu.
Margaret anadai kuwa waliposhindwa kulipa mkopo wa benki, benki hiyo iliamua kuiuza nyumba yao ili kurejesha fedha zao, ambapo mnada ulikuwa ufanywe, jambo ambalo Margaret na familia yake hawakuwa na tashwishi nalo. Hata hivyo, wanadai kuwa siku chache tu kabla ya mnada tarehe 10 mwezi huu, wakagundua kuwa mambo hayakuwa yakienda kama yanavyopaswa.
Waliweka pesa March 31st, wakaweka 1.7, sijui ni nani aliweka, lakini cheki namba na kila kitu iko. Sasa hivi walisema wamenunua, waliweka pesa 16 na auction ilikuwa ya tarehe 10. Kwa hivyo kunaonekana kuna deal kati ya bank na hawa watu wananunua, sio straight deal.
Swali alilokuwa akijiuliza Margaret ni vipi mnunuzi wa nyumba ambaye hamfahamu na ambaye ananunua kupitia kwa mnada akaweka pesa kwenye akaunti yake miezi 9 kabla ya hata kutangazwa kwa mnada kuiuza nyumba ile.
Na hii pesa ya auction si mtu anaweka at the fall of the hammer, si ndio unaweka hii pesa? That's the regulation. Sasa tutajua ile waliweka 1.7 na iko akaunti yangu ya loan ilikuwa ya nini.
Margaret aliwasilisha kesi kotini kuiomba koti kusimamisha shughuli hiyo, na koti ikaamuru kwamba waendelee kumiliki nyumba hiyo hadi pale kesi yao itakaposikizwa tarehe 2 Februari mwaka ujao. Uamuzi ambao mnunuzi huyo kwa jina Joe Kirima anayedaiwa kumiliki kampuni kwa jina Wamu Contractors alipuuzilia mbali. Maafisa hawa wa kulinda usalama ambao wanadai kupewa maagizo na kampuni hiyo ya Wamu wakiwa wamepiga kambi hapa. Esther Kahumbi, KTN Leo.